Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV na kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa hii kuhusu zoezi zima la uchaguzi. Ikiwa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinaendelea maeneo mbalimbali hapa nchini, jamii imekumbushwa kuondoa mitazamo hasi kuhusu uongozi kwa vijana,wanawake na walemavu, kupinga rushwa kwa kuhakikisha adhabu zinawekwa wazi kwa mpokeaji na mtoaji wa rushwa, na kuhakikisha elimu ya uongozi na maadili inafundishwa kuanzia elimu ya msingi. Hayo yamebainishwa wilayani Korogwe na Bi.Eunice Hezron na Bw.Sufian Mussa walipokuwa kwenye warsha ya kutoa mrejesho wa shughuli zilizotekelezwa na mradi wa Maendeleo Yetu ulioratibiwa na shirika la Tree of Hope kwa kushirikiana na Wajibu Institute of Public Accountability.
Jamii nyingi zina elimu hasi, sawa eh? Je, yule mwanamke anaweza? Sawa? Yule ana ulemavu ana elimu gani? Lakini bila kuwa na utashi wa kutosha, sisi tunaweza tukaondoa ule mtazamo hasi, tukajiaminisha kwa jamii na tukaweza, sawa eh? Kitu kingine cha mwisho, tukaona elimu ya usawa jinsia kuhusu upigaji kura na kugombea. Hii elimu mara nyingi huwa tunajisahau, lakini tukiwezeshwa tunaweza. Kujiwezesha vipi? Tukijiaminishwa na tukajiamini wenyewe tunaweza.
Kwa mwananchi apewe elimu juu ya kwamba akitoa rushwa yeye ni mhalifu, na akipokea rushwa anachagua mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu ataenda kupata kiongozi ambaye ataongoza kwa matakwa yake, kwa sababu alishatoa kitu, si kuongoza kwa pendekezo kuwa yeye ni sauti ya walio wengi, kwa maana ya kwamba wale waliomchagua. Adhabu ziwekwe wazi kwa mtoa rushwa na mpokeaji, wote ni wahalifu na wanastahili kuchukuliwa adhabu. Kwa maana kwamba kuwe na warsha, semina, kwenye vyombo vya habari, ili iwekwe wazi kipindi cha chaguzi kwamba uwe mama, wewe bibi, nani, mtoto. Kipindi kama hichi kuna watu wanapeleka masukari, wanapeleka vitu tofauti tu kwa ajili ya kuweza kupata zile nafasi. Sasa ifahamike kwamba wewe utakayetoa na wewe utakayepokea wote ni wahalifu, kwa maana kwamba na zile sheria pia zikaziwe. Kipindi hichi tuone waziwazi kabisa kwamba imebainika huyu ametoa rushwa na huyu amepokea, tuone kabisa kwamba hukumu zao zinafanyika kwa wazi wazi na vyombo vya habari, ili kila jamii, yani wananchi wote kwa ujumla waelewe kwamba kipindi hichi mimi nikipokea au nikitoa rushwa adhabu zake ni hizi, na mtu huyu amekwenda jela kwa sababu tu ya kupokea.
Akiwa katika warsha hiyo, kaimu afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bi.Rebecca Zacharia amewataka watendaji na wadau wote kuhamasisha waliojiandikisha kujitokeza kupiga kura Novemba 27, 2024, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Joseph Gweba akisema taarifa zilizotolewa kupitia mradi wa Maendeleo Yetu zinawasaidia kuweka mikakati mizuri kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Nitoe rai hasa kwa watendaji ambao tupo hapa, twende tukaendelee kuwakumbusha watu kwamba jamani, kila mtu aliyejiandikisha ahakikishe siku ile ya tarehe 27 anatokea kwa ajili ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye anampenda yeye. Mwisho wa siku, kwenye matokeo ya uchaguzi au kwenye ile idadi ya waliopiga kura, yaani itaonyesha tofauti kabisa na huko nyuma kwenye mwaka wa 2020.
Taarifa mlizozitoa zimetusaidia sisi kuweka mikakati mizuri kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Na taarifa hizo hizo pia kwa mwaka huu tumeona zoezi la uandikishaji limekuwa tofauti na lile la mwaka wa uchaguzi uliopita 2020 2019. Kwa hilo napenda sana niwapongeze wenzetu wa Tree of Hope, wamefanya kazi tano ndani ya miezi mitatu. Kazi ya baseline survey, wakaja wakatupa mrejesho wa walichokifanya, lakini walituambia walivyoingia, walituambia kwamba wameingia kufanya kazi hiyo, wamekwenda wametoa elimu ya mpiga kura, na leo wametuletea mrejesho wa kazi zote tano walizozifanya.
Naye Bwana Goodluck Malilo, mratibu wa mradi wa Maendeleo Yetu, amesema.
Katika kuhitimisha shughuli za mradi huu tumekuwa na mdahalo wa pamoja. Lengo la kufanya mdahalo huu ni kwa sababu kubwa mbili. Moja, kutoa mrejesho wa shughuli zote zilizofanyika katika ngazi ya vijiji, ikiwemo mikutano ile ya wananchi ya kutoa elimu ya mpiga kura, lakini vile vile pia kuleta sababu kubwa nyingine ni kuwashirikisha sasa Hawa wadau kwa pamoja changamoto ambazo zinapelekea vijana,wanawake na watu wenye ulemavu washindwe kushiriki kikamilifu kwenye mchakato mzima wa uchaguzi na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Na vile vile kupitia mdahalo huu wa leo, washiriki wote wamepata nafasi pia kutoa maoni yao na mapendekezo zaidi ya nini zaidi kifanyike ili kuhakikisha moja, vijana,wanawake na watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini vile vile nini kifanyike ili kukomesha rushwa.
Ikumbukwe kuwa mashirika ya Tree of Hope na Wajibu Institute of Public Accountability yametekeleza mradi wa maendeleo yetu kwa kipindi cha miezi mitatu katika vijiji vya Hale, Makuyuni na Kwashemshi, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, ukilenga kuhamasisha vijana,wanawake na watu wenye ulemavu kushiriki kwenye mchakato wote wa uchaguzi.